Lakini pia Mkoko amesimama pamoja na CO Omar Kaya wa Namungo. Jukwaa kuu limekuwa na furaha ya aina yake. Hii kuashiria ni kwamba bye bye Geita.
Hakika ni mpango mzuri ambao ulitengenezwa nyuma ya migongo ya walinzi, mpira unawekwa akaukimbilia vizuri kabisa. Reliant Lusajo kutaka kuanguka hapo, alikuwa na hiyo option, lakini akaamua kwenda kuimaliza kazi yeye na Benedict Tinoko, watu wawili walisalia, akaamua kupitisha mpira chini. Tazama namna ambavyo aliuchukua mpira hapo, akaenda kukutana na Idi Mobi Mfaume ambaye alienda kucheza miguu ya Reliant Lusajo. Lusajo akaamua kugangamaa, akasema hii naiweza, akamaliza kazi na kuonesha kwamba mgodi wa Namungo unalipa mbele ya mgodi wa Geita. Tazama goli namna ambavyo linarejewa kwa mara nyingine tena, namna ambavyo lilikuwa nzuri. Reliant Lusajo anaendelea kuthibitisha ubora wake. Alifanya kazi hii tangu akiwa ligi daraja la kwanza na Namungo.